Anajifanya yeye ataunganisha Wazanzibari. Hussein Mwinyi kashindwa kusema haya maneno ni ya Mabodi, si yake, ni yake yeye na wote walikuwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Hivi dunia ile ya kiza unafananisha na dunia hii? Toka Mabodi, wewe na mabwana zako wote mtakwenda ICC kujibu makosa ya jinai mtakayofanya katika nchi hii hapa. Hizi zama nyingine, hizi ni zama, na sisi wana ACT tunajiandaa kuchukua serikali na Maalim Seif kumpeleka Ikulu. Andaa yako tena, unasimama hadharani kama tume ya uchaguzi inathibitishwa ZEC na CCM. ZEC imeangua wagombea watu kwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Aibu gani kwa tume hii ya uchaguzi wa Zanzibar? Wakanusha maneno ya Mabodi basi jana. Kama wao tayari wana majimbo 11, una majimbo 11 hapa, wewe na mgombea wako una kura za namba ya viatu nambari 3 ndio mtakazozipata katika uchaguzi wa nchi. CCM haipo Mabodi Zanzibar, umeiua wewe kwa sababu huna uwezo wa kufanya kazi ya kisiasa. Tizama ACT hii, Ahmed Mazrui inavyonguruma, tumpigeni makofi mengi sana kabisa. Wapi na wapi wewe na Mazrui, njoo tukufundisha siasa huku Mabodi, njoo tukusomeshe huku. Usijikwaze hadharani ukafanya ubaguzi ukachochea uadui katika nchi hii. Alamtara hizi zilizosomwa hapa zitakuangamiza wewe na wenzako na wale wote wanaokutupangia uongo sisi hapa. Cheza siasa kama sisi tunavyofanya siasa. Tufanye siasa basi, tufanye siasa za uwazi. Wewe unatamka hadharani kama madhumuni ya mapinduzi hatutoi daima nchi hii mamlaka tuyata mapinduzi yako mmeyafisidi mapinduzi yote ya Mzee Karume nyinyi. Nchi imeiharibu, nchi imepotezea uchumi, nchi imepotezea haiba, imeikosesha mamlaka, imekuwa kama manispa Zanzibar. CCM mtaondoka tarehe 28 katika madaraka katika nchi. Baada ya kusema hayo, mimi sitaki kusema maneno mengi leo hapa. Nataka kumleta mama hapa, au nimlete mama? Basi namleta Mdonge kwa dakika 2 hapa. Namleta nani? Namleta Mbaruk Said Khalfan, Mbaruk Majibwa.
Uchumi tutaimarika, ajira tutaziona, kwa elimu tutawaka.
Hebu njoo hapa dakika 2 hapa.
Uchumi tutaimarika, ajira tutaziona, kwa elimu tutawaka. Viwanda tutajazana, umma utafahamika, zitaondoka sonona.
Namleta Mdonge kindakindaki, ana maneno kwa dakika 2 aweze kusema na msikilize.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mimi sijapenda bwana. Tumesema Zanzibar kwanza leo na ACT Wazalendo! Asanteni sana. Nasimama hapa panapo Zanzibar kwanza leo na kesho. Ndugu zangu Wadonge, ndugu zangu Wazanzibari, Allah anasema katika Qur'ani yake kwamba yeye anasema katujalia mataifa mbalimbali. Nikuulizeni Wadonge na Wazanzibari, Zanzibar taifa si taifa? Zanzibar taifa si taifa? Leo iweje mtu wa Donge na mtu wa Zanzibar unachagua kiongozi wa nchi hii, ndani ya nchi hii huwezi kumpata, itakuwaje wewe? Nataka mnisikilize watu wa Donge, mnisikilize Wazanzibari. Kinachotakiwa sisi kama Wazanzibari tuwe makini, tujiweke tayari kunusuru.
Zanzibar yetu, kwa maana Zanzibar haipo, na kuthibitisha Zanzibar haipo, juzi Dodoma Khalid Mheshimiwa Shamsi hawa wamechaguliwa na Zanzibari na wamepiga kura na Zanzibari, lakini je, walirudi? Walirudi? Sasa nakuelezeni, sisi kama Wazanzibari lazima tushikamane kwa umoja wetu, maana wenzetu wanasema mbili kuelekea moja. Sasa ikiwa mbili kuelekea moja, hii Zanzibar ambayo Allah katupa iko wapi? Itakuwa wapi? Na kuombeni ndugu zangu Wadonge na ndugu zangu wa Zanzibar, tumche Mungu, tumwogope Mungu kwa hidaya aliyotupa kutujalia sisi ni Wazanzibari. Unaposema wewe kwa system, tayari umeiangamiza Zanzibar yako. Na kwambieni ndugu zangu Wadonge, mutake msitake, mkubali msikubali, lazima ukweli utabakia ukweli mpaka siku ya Kiyama. Hauwezi kupata rais wa Zanzibar ndani ya CCM akiwa Mzanzibari. Kwa hivyo nakutahadharisheni, tuungane na wenzetu Wazanzibari wenzetu, tunusuru chetu chetu, jamani, hakipo. Na ndio maana uchaguzi huu unapofika, wanatolewa watu Kilwa, wanatolewa watu Bagamoyo, askari hao wanaletwa hapa kufanya mapinduzi ya nchi hii. Kweli si kweli Wazanzibari? Kweli si kweli Wazanzibari? Maana tungeona hapa hapa JKU KM wanazunguka, tungesema alhamdulillah, mashallah. Lakini hii tunahesabu maalum kwamba wametoka askari bara kuja kutubana sisi, kwa sababu tumesema tutadai haki yetu kwa hali yoyote. Kwa hivyo muda leo siku si yangu, na wakati huu ni wenyewe viongozi, lakini Wadonge mna kero nyingi, mna mambo mengi, na mimi wallahi nikwambie, ikiwa hali itakuwa Zanzibar, msisike. Kapita hakupita? Hakupita. Na nakwambieni hayo mashimo ya mchanga, hizo kero zenu wallahi CCM hawezi kuziondosha. Kero hizi zitaondoshwa na huyu mzee Maalim Seif Sharif Hamad, sio CCM. Kwa hivyo ndugu zangu Wadonge, wallahi nakwambieni, thumma wallahi, ikiwa nyinyi mtakamata CCM ndio maangamizi ya kizazi chetu na siye wenyewe. Kwa hivyo nakwambieni, CCM si ya Donge, CCM ni watu mbali, si ya Donge CCM jamani, tutake tusitake. Sawa bwana, tusiwe kama yule ambaye anaitwa mchawi. Ndio tumekuwa sisi watu Donge kama mchawi. Mchawi ili apate kiti cha uchawi, basi amuue mtoto wake wa kwanza aliyemsaidia. Sasa nyinyi Wadonge na mimi Mdonge, je, mko tayari kuwa nchi hii kwa kupata cheo? Salamu alaykum.
Sefu tena tena na tena tena, Maalim Seif tena tena, Maalim Seif tena.
Namleta naibu katibu wa Ngome Mama Zahra aje angurume hapa. Nataka kina mama mumpokee kwa kishindo kikubwa. Mama Zahra.
Sefu anakuja kuongoza. Haya, piga makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi, piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera wanangu, bendera sijaona bendera wanangu. Haya, twende, peperusha bendera wanangu, bendera sijaona bendera wakina mama. Haya, twende mikono juu wanangu, mikono juu, twende mikono juu, wazalendo mikono juu, twende mikono juu, sijaiona mikono juu.
Mwenyekiti wa chama chetu Babu Juma Duni, Mheshimiwa mshauri wa chama, wananchi wa Donge, assalamu alaikum. Waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wanachama, kabla sijasema lolote, naomba kwanza nimwombee kura mgombea wetu wa urais Maalim Seif Sharif Hamad. Mtampa kura zenu, mtampa kura zenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama hapa kwa niaba ya wanawake na nina salamu za wanawake. Katika historia ya dunia, Mwenyezi Mungu alipoumba dunia hii aliiumba, akaipamba, akaweka kila kitu ndani, akaweka maji, akaweka milima, mabonde, mito, bahari. Baadaye akamuumba baba yetu Adam, akateremsha duniani, na alimteremsha kwa nia moja ya kuja kumwabudu yeye, lakini akaona ili Adamu apate utulivu aweze kumwabudu, kuna kitu kimekosekana. Akafanya baba yetu akapasuka ubavu wake, akatoka mama yetu Adam, akatoka mama yetu Hawa ndani ya ubavu wa Adam. Na baada ya hapo ikabidi baba yetu Adam atoe sadaka kidogo ambayo aliamrisha atoe ili iwe halali yake mama yetu Hawa, kuweka ile heshima na utukufu wa mwanamke. Leo Zanzibar hii wanawake hawathaminiki. Ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe alimthamini mwanamke, baba yetu Adamu ilikuwa ni halali yake Hawa kama mkewe, lakini alimwambia ni lazima umsadikie. Mwaka wa saba huu unaingia, wanawake wenzetu wanadhalilika, wanasumbuka, waume zao wako ndani. Wanawake wenzetu wanadhalilika, waume zao wako ndani. Na hii ni salamu nataka ifike kwa Dr. Shein. Wakati anajitayarisha kuondoka, kashatayarishiwa makazi ya kufikia, ajue ana dhima na deni kubwa kwa wanawake wa Zanzibar. Wanawake ambao waume zao wamewekwa ndani, mashehe wetu ambao wamewekwa ndani, wana watoto ni binadamu, wamewasambaratisha, wamevunja ndoa zao miaka 7 si kidogo, wamedai talaka, wengine kwa waume zao, wengine wamelunguka, wamekufa kwa namna ambavyo wanasikia waume zao, namna ambavyo Sheni una deni na Wazanzibari wanawake hawajakusamehe. Hatujakusamehe Dr. Shein. Tunakwenda kudai haki yetu, haki ya wanawake hawa ambao umevunja ndoa zao mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kama umevunja ndoa ni sawa sawa na kuwa umevunja Alkaaba. Kwa jina lako tunaamini wewe ni Muislamu. Kwa jina lako tunaamini wewe ni Muislamu. Jua unaondoka Ikulu, unaondoka duniani, hili utakwenda nalo umelibeba. Muasisi wa nchi hii alituambia wanawake wa Kizanzibari, tulieni, mujipambe na vikuba mtunge. Si kwamba tuliambiwa. Leo heshima, hadhi ya mwanamke wa Kizanzibari iko wapi? Walikuwa wanatuambia sisi kama wakoloni wabaya, masultani wabaya, wamewafagilisha wanawake wa Kizanzibari kwa maziwa. Sivyo ambavyo walikuwa wakituambia. Leo Mwinyi kumbe ni mbaya kuliko sultani. ACT Wazalendo! Tulikuwa tunapokea, sasa tunaendelea. Nilikuwa nasema kama usultani kumbe ni bora kuliko Mwinyi. Leo tunashuhudia wanawake wa Kizanzibari namna ambavyo wanadhalilika. Mwanamke wa Kizanzibari leo saa 12 yuko barabarani anafagia. Yale tuliokuwa tukiambiwa kama wakoloni wabaya, masultani wabaya wanatufagilisha kwa maziwa, sisi hatukuyaona, lakini leo tunashuhudia. Umwinyi huo. Wanawake wa Kizanzibari wenye heshima na hadhi zao walioambiwa wajipambe na vikuba wasuke. Leo kikuba hakina pa kukaa, nywele zimetoka. Tunabeba zege, tukiamka majumbani, wanaume wanatuambia mke wangu fanya mashauri. Wanawake wa Kizanzibari leo ndio ambao tuko masokoni tunauza samaki. Wanawake wa Kura. Jambo la tatu baada ya kupiga kura ni kukaa, kulinda ushindi wetu na kusikiliza viongozi wetu wanatuambia kitu gani. Tuko tayari kwa hilo? Tuko tayari kwa hilo? Kama tuko tayari, tunyanyue mikono juu. Nawashukuru sana.
Pigeni makofi mama huyo. Simba kaingia kuingia. Huyu ndio mwenye nchi kaingia, huwa anatetemeka papa papa. Makofi mengi sana hapa. Mnamleta mbungo hapa juu ya jukwaa leo hapa. Mko tayari kumpokea mbungo hapa? Ismail Jussa Ladhu.
Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera. Wanangu bendera. Sijaona bendera. Wanangu, haya twende peperusha bendera. Wanangu bendera. Sijaona bendera wakina mama. Haya twende mikono juu. Wanangu mikono juu. Twende mikono juu kwa Wazalendo, mikono juu.
Mikono juu.
Twende mikono juu, sijaiona mikono juu. Haya mikono juu, twende tena mikono juu.
ACT Wazalendo. Bado mbona kama mko baridi na baridi vile? Mna baridi? Haya, nisikie tena. Tumesema ACT Wazalendo, Zanzibar kwanza, leo na kesho. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Shusha tanga! Safari! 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 Na tunamwambia kijana wa Mkuranga ajiandae, safari ya kurudi Mkuranga ipo tarehe 28 Oktoba. Rais wetu unayesubiri kuapishwa Maalim Seif Sharif Hamad hafidhahullah, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama chetu, makamu mwenyekiti wa chama chetu ndugu Juma Duni Haji, viongozi wetu mbalimbali wa chama, wanachama wenzangu na Wazanzibari, assalamu alaikum. Na furaha sana kwamba leo tuko hapa Mwanakombo kwa ajili ya kumnadi Maalim Seif katika majimbo ya Donge na Mahonda. Na mimi ujumbe wangu wa kwanza ni kukwambieni Wazanzibari, safari yetu iliyoanza mwaka 92 tukijaliwa inatia nanga 2020 kwa kumpeleka Maalim Seif ndani ya Ikulu ya Zanzibar. Na mkitaka kuona dalili, angalieni lile fimbo au rungu ambalo Maalim Seif kalishika, ndio lalokwenda kugonga milango ya Ikulu na kuingia ndani na umba wake nyuma yake. Hawa wanadhani wakitutajia umri wa Maalim Seif sisi labda wanatudhihaki. Hawajui kwamba kwetu sisi Maalim Seif anawakilisha kama kile kisa cha Nabii Musa alipopinda mgongo, lakini walipowatoa wana Israeli chini ya Firauni akawapeleka katika nchi aliyoahidi Mwenyezi Mungu. Na mafirauni hawa wa CCM mwaka huu wataondoka, wampishe Maalim Seif atupeleke katika nchi iliyoahidiwa inshallah. Ndugu zangu, Mimi sizungumzi na wana ACT. Wana ACT wote mnajitambua na mnapaswa mjipongeze kwa kuamka kwenu mapema kabisa kuitaka Zanzibar hii. Mimi ujumbe wangu naomba wafikie ndugu zetu wanachama na wafuasi waliobakia wachache ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nataka nikuulize wewe ndugu yangu unayejiita mwana CCM ukiwa Zanzibar, wewe ndani ya CCM, CCM inawakilisha nini lenye maslahi na wewe? Na wewe hasa mwana CCM wa kaskazini, hasa wa majimbo haya na hasa wa Donge, lipi ambalo hamkufanyiwa? Kuna kubwa kuliko ile ambalo kalisema Zahra hapa la kuchukuliwa vijana wenu mashehe wenye kuheshimika katika nchi hii wakavushwa bahari kwenda kufungwa katika magereza ya Tanganyika. Sheikh Mselem, Mwenyezi Mungu amhifadhi na wenzake waliko, na inshallah baada ya Maalim Seif kumwapisha warudi Zanzibar tuwapokee kwa shangwe hapa tukijaliwa. Ni kijana wa Donge. Leo viongozi wa CCM wamekaa juu ya majukwaa, balozi mkazi kakaa juu ya jukwaa akajisifu kwamba wamewapeleka kwenye ndooni. Sasa wewe mwana CCM wa kaskazini, Mzanzibari, unapojinasibisha na CCM, wewe unachukua sehemu ya dhima hiyo kwa Mwenyezi Mungu. Kawaeleza hapa Zahra, na mimi nimetaka kulianzia hilo kwamba wakati Dr. Shein unajiandalia kasri iliyonunuliwa kwa dola 500,000 na unatiliwa fanicha za milioni 300, fanicha tu milioni 300. Jiulize, hiyo kasri utakaa miaka mingapi ya uhai wa dunia hii? Jiulize, umejiandalia nini utapokwenda ukazikwa katika mwanandani? Utakwenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu wako wakati umesimamia dhulma, umeingia madarakani kwa dhulma, ukabakia kwa dhulma, ukawatesa watu kwa dhulma, mpaka mashehe waliowakilisha hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wewe umewafunga chini ya utawala wako. Walidhani miaka 10 mingi inamalizika kesho kutwa. Kwa hivyo wewe unajiita CCM huku kaskazini, hasa ukiwa unatoka maeneo haya ya Donge na Mahonde, jiulize wewe unakubaliana na dhulma hii? Kwa sababu ukiunga mkono dhulma, na wewe una fungu lako, utakwenda kuwajibika na utakwenda kujibu kwa Mwenyezi Mungu. Na hapo napataka kuunganisha. Leo hawa wameondoka na vitimbi hivyo, au wanaondoka na vitimbi hivyo, anakuja mwingine anatudanganya ati yajayo ni neema tupu. Neema itatoka wapi katika kaumu ya Firauni? Hakuwezi kuwa na neema katika kaumu ya Firauni. Firauni na utawala wao wamezoea kuadhibisha watu, na ndivyo walivyo wao. Hawa wanapokwambieni yajayo neema tupu, wanakusudia neema za matumbo yao na familia zao na jamaa zao. Na angalieni ushahidi, angalieni ushahidi.
Hapa tunapozungumza, katafuteni mgombea wa ubunge wa Mahonda nani wa CCM? Mnamjua? Mnamjua? Ni ndugu wa mgombea wa urais wa CCM. Mgombea ubunge wa Fuoni, mnamjua nani? Ni kaka wa mbunge wa mgombea urais wa CCM. Mgombea wa Mferesini mnamjua nani? Shemegi wa mgombea urais wa CCM. Kwa hivyo wanapotuambia yajayo ni neema tupu, neema wanayokusudia ni hiyo. Bwana mkubwa alitawala, sasa anataka kuacha ukoo wake wa Kimwinyi utawale katika Zanzibar. Katandaza kila pahala mizizi yake. Yaani wametugeuza Wazanzibari wapumbavu kwamba sisi ngazi ya wao kupandia wafike juu, wakifika juu wapige teke ngazi, wao wako kileleni na familia zao. Na wanakuja kutulaghai na taswira nzuri, hata tunaambiwa huyu mcha Mungu, na zinapigwa picha huko misikitini. Sasa niliwauliza na leo nawauliza tena kwamba wewe kama mcha Mungu kweli, dhulma inafanyika mbele ya macho yako, mbona hatukusikia hata kukemea? Mmewahi kumsikia mgombea urais wa CCM akizungumzia kadhia ya mashehe wanaoteseka Tanganyika? Lakini hawezi kukemea kwa sababu yeye kwa nafasi yake leo hivi sasa ni mjumbe wa Baraza la Usalama ambalo bila shaka lilihusika kuwaweka mashehe wale ndani. Lakini jengine mmeona hapa katika uchaguzi huu, wewe unaandaliwa kwamba ati upelekwe Ikulu kupitia dhulma na haramu tupu. Watu wamenyimwa vitambulisho vya Mzanzibari mkazi wanavyovita wenyewe. Watu wamenyimwa kuandikishwa kupiga kura kwa malaki. Haijatosha, mmekwenda kuengua wagombea 11, unaandaliwa ushindi wa haramu. Lakini kama hayo hayatoshi, sheria zote za nchi zinakiukwa, sheria za utumishi wa umma. Leo wafanyakazi wote ati wanaambiwa wapeleke taarifa zao, ikiwemo nambari ya kitambulisho cha Mzanzibari, nambari ya kitambulisho cha kupiga kura na kituo cha kupiga kura, ati wahakikiwe kwa ajili ya kutengenezewa haki zao. Haki gani hizo mlizokuwa hamjawapa mpaka leo? Mtazikumbuka Septemba na Oktoba. Lengo ni kuwatisha, na yote haya huyu mgombea tunaambiwa mcha Mungu ati mpole, kanyamaza kimya, hakemei kwa sababu yanamnufaisha yeye. Atakuja kutenda haki katika madaraka huyu? Atatenda haki katika madaraka huyu? Mnamwamini huyu? Hawezi kuaminika mbele ya Wazanzibari. Yeye na wao ni sawa sawa, dora moja mkasi mmoja, punda yule yule, lilobadilika ni soji tu. Hawezi kutuhadaa Wazanzibari. Wazanzibari tunayemwamini ni yule ambaye anakufa na sisi, anadhilika na sisi, anazijua dhiki zetu, shida zetu, alama ya ukombozi wa Zanzibar, chuma cha pua, Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hivyo tunamwambia asijidanganye kwamba ati atawadanganya Wazanzibari. Na mimi niwaambie, vitimbi vyao vyote havitafua dafu mwaka huu. Na niwaambie wafanyakazi, hamna sababu ya kuwa na hofu yoyote na mipango yao haya, kwa sababu hawataweza kuwafanya chochote. Serikali inayokuja inaongozwa na Maalim Seif Sharif Hamad na ACT Wazalendo. Tuwaone wawafanye nini hapa. CCM imekufa na wala hamna njia ya kuifufua tena. Wazee wangu wa Tumbatu kule
Walikuwa na nyimbo yao, walikuwa wakiimba miaka ile ya mwanzo, wakisema, niwaimbie kidogo, niwaimbie kidogo, lakini sauti nimechoka hivi, mtashangilia na mimi japo kwa makofi. Basi Watumbatu wale wakiimba, CCM maradhi hilo nayo mwaiona yajifia, CCM maradhi hilo nayo mwaiona yajifia, alokuwa kaiweka mgongoni Julius kaitwa, enyi wana masikani nyeni kweli mwahadaliwa. Hebu tuwe pamoja hapo, kikundi cha brass band tuwe pamoja. CCM maradhi hilo nayo, CCM maradhi hilo nayo mwaiona yajifia, alokuwa kaiweka mgongoni Julius kaitwa, enyi wana masikani nyeni kweli mwahadaliwa. Pole pole Sefu waingia Ikulu, pole pole Sefu waingia, pole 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 pole. Maalim Seif, karibu ndio uzungumze na Wazanzibari.
Sefu anang'ara, Sefu anakuja kuongoza. Aya, piga makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi, piga makofi kwa baba wanang'ara. Sefu anakuja kuongoza. Aya, piga makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi, piga makofi kwa baba Sefu, piga makofi. Aya, peperusha bendera wanangu, bendera sijaona bendera wanangu, haya twende, peperusha bendera wanangu, bendera sijaona bendera wakina mama, haya twende.
ACT Wazalendo, vijana peke yao wa kiume. ACT Wazalendo, wanawake. ACT Wazalendo, wazee wangu. ACT Wazalendo, marhaba marhaba. Ndugu Wazanzibari wenzangu, salamu alaikum. Habari ya siku nyingi, mwajionaje na hali? Wazima? Na mie na besa, alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu Wazanzibari wenzangu, kwanza sina budi nimshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwenye wingi wa rehma, muumba ardhi na mbingu na vyote ambavyo vimo katikati yake. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu mtukufu huyo kwa ihsani yake katupa uzima na uhai na tukaweza kufika hapa kwa wingi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sala na salamu zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nisiwe mwizi wa fadhila, naomba niwashukuruni nyote ambao mmeacha kazi zenu mkaweza kuitikia wito wetu, mkaja kwa wingi katika mkutano huu wa Mwanakombo. Nyote pamoja na viongozi wa mkoa na viongozi wa majimbo mawili, wote nasema asanteni sana. Sikuwahi mwanzo, lakini nadhani kulikuwa na burudani zilikuwepo, eh? Kwa hivyo kwa niaba yenu niwashukuru vikundi vyote vilivyotoa burudani hapa, na naombeni sasa wote niliowataja mwapigie kofi kwa shukuruni. Ndugu Wazanzibari wenzangu, kabla sijaanza kusema lolote nilokusudia kusema, naomba wale wagombea wote kuanzia ubunge, uwakilishi, madiwani wote waje hapa wote, Donge na Mahonda, Wadonge na Mahonda waje hapo. Line up, line up, kwa kuoneni hapa. Umeona hao? Umeona hao? Mtawapa kura zenu, mtawapa kura zenu, mtawapa kura zenu. Haya, asanteni wagombea, washahidi hao. Haya, sasa mimi mwenyewe nijiombee kura. Jamani, naambieni mimi Alhaqir Maalim Seif, mtanipa kura zenu, mtanipa kura zenu. Kama kweli mnalosema, nataka nione mikono juu, wote nione mikono juu, wote nione. Asanteni sana ndugu wa Zanzibar wenzangu, mmeona nimechelewa, nilipata safari muhimu, imebidi nisafiri kidogo, lakini huko niko kuweko ilikuwa kila wakati nasema nitawahi mimi Mwanakombo, nitawahi Mwanakombo, nitawahi Mwanakombo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kanijalia nimewahi Mwanakombo, maana japo kuwasalimu nimepata nafasi ya nini ya kuwasalimu. Nilisema siwezi kukosa mkutano ambao unahusisha majimbo mawili muhimu, jimbo la Donge na jimbo la Mahonda. Wenzangu wangeweza kunisemea wanione tu, alhamdulillah, na mshaniona, na sasa nazungumza na nyinyi sawa sawa. Ndugu zangu, tunaendelea na kampeni. Katika mikutano iliyopita nilisema nitazungumzia vipi tutaimarisha uchumi wetu, kumnufaisha kila Mzanzibari. Nilianza kwa kuifungua Zanzibar kwa bandari na uwanja mkubwa wa ndege. Nikazungumzia na sera ya kodi ya chama chetu. Jana pale Bububu nilizungumzia sekta nyingine ya uchumi, utalii. Nini msimamo wa ACT Wazalendo katika kuendeleza utalii wa Zanzibar ili unufaishe kila Mzanzibari? Leo naomba niruhusu nizungumze kwa ufupi sana suala la kilimo, kwa sababu haya ni majimbo ya wakulima. Kweli uongo?
Haya ni nini? Majimbo ya wakulima. Na mnajua nyinyi wafanya Zanzibar, ukichukua watu wenye umri wa kufanya kazi Zanzibar, 80% ni wakulima ama wafugaji ama wavuvi, sawa sawa. Kwa hivyo ikiwa kweli una dhamira ya kupandisha na kunyanyua hali za maisha za wananchi, huwezi wakipuuza kilimo. Lazima kilimo ukipe kipaumbele. Wenzetu wa CCM miaka yote hiyo 56 wanaimba tu, kilimo ni uti wa mgongo, kilimo ni uti wa mgongo. Hasa huu mti wa ugongo unarubatisha vipi vipi na unatilia rutuba ili kweli iweze kuinufaisha nchi. Ni nyimbo tu. Miaka 56 ndugu zangu, kilimo kimetupwa. Kilimo kilishughulikiwa hapa wakati wa mzee Abeid Amani Karume. Nanyi mashahidi watu wazima, nyinyi mashahidi watu wazima, mliona matrekta yalivyokuwa akifanya kazi, kweli uongo? Mpaka combine harvesters Karume alileta katika nchi. Maana kilimo hapa mpunga, wanafunzi wakitakiwa waende wakavune mpunga kwa wingi. Wengine mnakumbuka sawa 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 sawa, kwa sababu mzee Karume alikuwa anawajali wakulima, lakini hawa wengine wote hao basi ni nyimbo tu. Leo serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya utawala wa Babu Ali, chini ya utawala wa Babu Ali, wamewasahau wakulima. Wakulima hawasaidiwi mbolea, hawasaidiwi madawa, hawasaidiwi mbegu bora. Hata hao maafisa wa kilimo, mabwana shamba na mabibi shamba hawafiki kwa wakulima kuwasaidia. Sawa sawa. Nakumbuka nyie wakati sisi tulipokuwa wakati ule CUF, chama cha zamani, tulipokuwa kwenye CUF, sio CUF ya sasa iliyooza. Wakati tuko CUF tukaingia kwenye serikali na Maalim Seif akawa makamu wa kwanza wa rais. Tuliteremsha bei ya mbolea kutoka shilingi 54,000 kipolo mpaka shilingi 17,000, mpaka 17,000 tu. Muono wetu wakulima mnufaike. Madawa yalikuwa yanauzwa shilingi ya 27,000. Tulipoingia sisi serikali, sisi tukaambia hapana, mkulima haiwezi bei hii. Tukateremsha kutoka 27 mpaka 7,000. Tulikuwa kwenye serikali na wakati huo sisi wanaita ni junior partners, wenye mamlaka na madaraka ni wao, sisi ni junior, na tuliweza kutumia ushawishi tukafanya hayo. Usiniambie sasa Maalim Seif aiongoze serikali yenu, mambo yatakuwaje hapa? Mambo yatakuwaje hapa? Leo serikali ya CCM wameshindwa kuunganisha sekta nyingine na kilimo. Kilimo ni sekta mama.
Lakini imeachwa yatima, haina muungano na sekta nyingine, haina muungano na utalii, sekta ya utalii. Mahoteli mengi yako kaskazini, nabi mingi tu, na hawa wote wanahitaji mahitaji mbalimbali, wanahitaji matunda, wanahitaji vyakula vingine, maziwa, samaki, pweza, yote wanahitaji. Ungekuwa na serikali nzuri, kilimo hicho wakulima wetu mngenufaika hapa hapa kwanza, kwa kuhakikisha kwamba hakuna hoteli inayoagizia vitu ambavyo vimepatikana Zanzibar vikaagiziwa kutoka nje. Hakuna sababu hiyo hata kidogo. Lakini hawa wameachiwa. Kuna kitu kinaitwa tomato paste. Tomato nini? Tomato paste. Ile nini ile paste au urojo urojo ule unatoka katika chupa halafu unatowea. Kwa nini serikali ya CCM miaka yote hiyo wameshindwa hata kuanzisha kiwanda cha kusifu tungule zetu hapa? Wameshindwa. Donge, Donge, ndugu zangu, najua mimi tuna wakulima wakubwa wa matikiti. Matikiti zaidi mengi Zanzibar hii anatoka wapi? Donge. Nenda mjini, kila pahala kuna chunga nini ya matikiti, mpaka yanaoza, yanaharibika. Why? Why? Serikali iko wapi? Serikali iko wapi? Babu Ali yuko wapi? Babu Ali yuko wapi? Anashindwa kuanzisha viwanda hapa kusarifu matunda yenu. Nyinyi Donge ni wazalishaji wakubwa sana wa mananasi na soko. Wakulima wa Donge nawauliza, mna soko? Nyinyi vijana hapa kusema bubu, mna soko? Nyinyi ndio wahusika hasa, mna soko. Alafu akikaa kwenye majukwaa, serikali imetaka maendeleo, serikali imefanya maendeleo. Upuuzi mtupu. Hawana walilofanya kwa manufaa ya Wazanzibari. Lipo labda ule mnara pale Darajani na wapi wapi Kisonge, ule mnara ule mabilioni kwa mabilioni yametumika. Kule Dubai kuna mnara mrefu kuliko yote duniani unaitwa Burj. Burj nini ile? Burj nini? Burj Khalifa. Kwa hivyo na hapa Zanzibar mna Burji Sheni. Mna nini? Burji Sheni. Mamilioni yametumika pale. Hata viwanda, hata kufundishwa wakulima kuyahifadhi katika nchi ambazo zinajali wakulima wake. Mbali ya viwanda kuna ma cold storage, maeneo ambayo yana baridi kuhifadhi vyakula na matunda. Wameshindwa hawa, kazi yao ni kupiga watu tu basi. Hiyo mahodari sana, kazi yao ni kudanganya tu. Akisimama Babu Ali, akisimama Seif Ali Iddi, Hata maendeleo, vijana mtapata ajira, vijana mtapewa ajira. Ajira kweli zipo nyingi sana Zanzibar, nyingi sana, kama una watu wenye akili na maarifa sawa sawa. Kama una akili na maarifa na wanaoguswa kweli, wanakereketwa kweli na matatizo yenu vijana kabisa kabisa, matunda yenu ni mazuri. Kwa nini? Kwa nini tunashindwa kupeleka matikiti hata hapo Dubai? Why? Why? Kwa nini tunashindwa kupeleka mananasi hata hapo Oman na Dubai? Why? Watu wako mbali na Dubai, kama Malaysia huko, Indonesia huko, na matunda yao yanakuja mpaka Dubai. Sisi na Dubai kwa ndege ni muda saa 5 tu, 5 tu, tunashindwa, tunashindwa. Wamekwisha hawa, sawa sawa, hawana jipya, hawana lolote kabisa kabisa. Leo Zanzibar hatuna ardhi, ardhi yetu ndogo sana, hamjui. Kuna ukulima ambao unatumia ardhi ndogo tu, greenhouses. Na hapa wako watu binafsi wameanzisha greenhouses, kila kitu kinaoteshwa chini ya hema, tena kwa wingi sana. Hapa kwenye greenhouses waweza kuzalisha matunda, waweza kuzalisha maua. Na mnawaambieni ndugu zangu, maua Ulaya yana thamani kubwa sana. Hawa wanashindwa, wanashindwa. Kwa hivyo mimi nasema CCM wamefika mwisho hata wa kufikiri. Sawa sawa, hata kufikiri hawawezi. Ichagueni ACT Wazalendo, ichagueni ACT Wazalendo na waahidini, na waahidini, hakuna tunda litakalooza. Sawa sawa, hakuna tunda ambalo litaoza. Vijana wakulima wetu tuwafundisha mbinu za kuhifadhi matunda, kuweza kusafirisha na kupeleka nje ya nchi. Upate nini? Badala ya kupata pesa ya madafu utapata dola. Sawa sawa. Badala ya kupata pesa za madafu utapata nini? Dola au British pound. Sawa sawa. Lazima vijana wetu wapeleke huko. Ndio ndoto yangu hiyo vijana, mimi mjue hivyo. Sawa sawa. I am with you vijana. I am with you and I will never let you down, hata siku moja. Sawa sawa. I will never let you down. Na hakikishieni kabisa ule utaratibu wa kuwasaidia wakulima kwa mbolea, madawa na pembejeo nyingine nitaurejesha na nitausimamia mimi mwenyewe, nitausimamia sawa sawa, ili nyinyi wakulima wangu muweze kunufaika sawa sawa. Vile vile ukulima wa greenhouses nitaupa kipaumbele sawa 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 sawa. Viwanda vidogo vidogo, viwanda vidogo vidogo vya kuchakata mazao yenu vitaanzishwa sehemu mbalimbali za Unguja na Pemba. Sawa sawa. Alimradi tutunze vizuri jasho letu, kila tunachokilima tukitunze vizuri. Sawa sawa. Leo wanakuja hawa, leo wamefika pahala hapa CCM, CCM, CCM chama dola, CCM chama dola. Wanaolijua ni kwa dhulumu wananchi tu, kweli uongo? Leo naambieni wananchi wenye vieka vyao, mashamba yao, si mlikuwa na uhuru wa kuchimba mchanga nyie?
Mko na uhuru. Leo nini kimetokea? Serikali ya Babu Ali, serikali ya Babu Ali anasema marufuku kwa wananchi kuuza mchanga. Mchanga wote utauzwa na serikali. Vichekesho, vichekesho, aibu, fedheha, fedheha. Leo serikali inafanya biashara ya mchanga, serikali inafanya biashara. Halafu Babu Ali anakwambia kama haulipi pesa nitajenga bandari ya Mpigaduri kwa fedha za ndani. Fedha za ndani hizo za kuuza mchanga, hizo ni fedha za kuuza mchanga. Sawa sawa. Nawaambieni wananchi wa Donge na Zanzibar nzima, Maalim Seif anaingia Ikulu siku ya pili, you are free kwenye mashamba yenu, uzeni mchanga wenu, uzeni mchanga. Hata hichi ambayo kitu ambacho ni wazi kabisa. Naangalia hiyo serikali, wanaopata vibali ni nani? Wakubwa tu. Wenye magari ya kuchukua mchanga na kusambaza ni magari ya wakubwa tu. Yaani wewe mwananchi wamekuweka huko, kila kitu wanachokupizia wao tu, kila kitu wanachokupizia. Kwa hivyo nasema serikali yangu inshallah, kama naapishwa tarehe 29, tarehe 1 Novemba, tangazo linatoka kwenye redio kwamba rais karuhusu mchanga wote uuzwe na wenyewe, mashamba yao warejeshe wenyewe wote. Leo ardhi zenu zimechukuliwa, kwani uongo? Ardhi zenu zimechukuliwa. Jana nilimsikia mgombea wa urais wa CCM ati anawaahidi wananchi kwamba kama atamchagua atarudisha ardhi zote zilizochukuliwa. Kama atachaguliwa, kwani atachaguliwa? Achaguliwe ati? Kama atachaguliwa, ni mwongo, hana ubavu huo, hana uwezo huo. Na kama ana uwezo, baba yake kachukua ardhi za watu pale Kitope. Kwanza tuone azirejeshe zile kwanza, sasa hivi arejeshe ardhi ambazo baba yake kazichukua, arejeshe. Lakini akishasimama kwenye majukwaa anawadanganya Wazanzibari. Ni sehemu, yeye ni sehemu ya madhalimu wa nchi hii, sawa sawa. Wala msihadaike na lugha laini. Hana uwezo, hana ubavu, sawa sawa. Hana uwezo, hana ubavu, wala hana nia. Ni kusema tu ardhi zenu zitarejeshwa na serikali ya Maalim Seif Sharif Hamad, sawa sawa. Na kama ardhi imechukuliwa ishajengwa, hatubomoi, tutafanya tathmini ardhi ile ni shilingi ngapi. Kama ni milioni 200, serikali yangu itahakikishwa shilingi zako milioni 200 unalipwa wewe, sawa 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 sawa. Hiyo ndio serikali yangu. Leo nimemsikia juu saba anasema mashehe wetu wako ndani miaka 7 sasa. Miaka mingapi? 7. Na kama kweli wanakosa, kwa nini hawahukumiwi? Wazungu wanasema ili ionekane kwamba haki inatendeka, basi ifanyike haraka haraka. Mmeweka watu ndani miaka 7, na walipowekwa, mimi kama makamu wa kwanza rais, maana wakati ule kuna mambo ambayo ni kishirikisho, Lakini mengi machafu wakifanya wao hawakunishirikisha. Lakini mimi niliposikia kama hawa wamepelekwa bara, siku moja tumekaa, yeye Babu Ali, Seif Ali Iddi na mimi na katibu mkuu wa Baraza la Mapinduzi Abdul Hamid pamoja na mwanasheria mkuu wakati huo Othman Masoud, nikahoji mwambia, Mheshimiwa Rais, we hawa watu nasikia mwepeleka bara. Ni kweli kweli, kuna msingi gani? Hawa ni Wazanzibar. Haya makosa wanaoambua wamefanya wapi? Zanzibar. Zanzibar kuna mahakama kuu, na mahakama kuu ya Zanzibar ni sawa sawa na mahakama kuu ya Tanganyika. Why? Kwa nini wapeleke bara? Ikawa wanatazamana tu, wanatazamana, hawana jibu. Na kama nikasema uongo, muulizeni Othman Masoud, alikuwepo. Sawa sawa. Na wakati huo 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 ulikuwa ndio msimamo wangu, wale wanaonewa na wanaonewa tu kwa sababu waliohamasisha Wazanzibari wadai mamlaka kamili. Hilo ndio kosa lao, hawana kosa jingine kabisa. Kwa hivyo wanawatesa. Leo kiongozi wa nchi anafika hadi anasema wanye kwenye ndoo. Hadhami, mashehe, mawalii ni watu ambayo kwa Mwenyezi Mungu wana cheo kikubwa sana. Wewe unawadhalilisha, unadhalilisha kwa sababu tu watakufurahisha bwana zako. Ndugu zangu, sisi mengi tujaliwe tupate serikali. Nikishapata serikali vyovyote ilivyokuwa, mimi najua muungano, rais atakuwa Tundu Lissu. Sawa sawa, atakuwa nani? Tundu Lissu. Na Tundu Lissu ni rahisi kumwambia bwana, nirejeshe watu wangu, lakini hata kwa bahati mbaya apite Magufuli, ndachukua ndege nikamkabidhi kule kule Ikulu. Nataka watu wangu, nataka watu wangu warejeshe huu muungano na nini hii, kwamba nyinyi mnajifanya makubwa, mnajifanya wakubwa ndio mwenye muungano huu. Sasa basi, sasa tunakuja kwenye muungano ambapo nchi mbili zitaungana zitakuwa sawa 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 sawa. Kwa hivyo bado siku chache tu, hazifiki hata siku 45 inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hazifiki hata siku 45 inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mashehe wetu tutakuwa nao hapa sasa. Na wakati huo mimi niko Ikulu, nitaidhinisha mapokezi makubwa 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 kabisa, makubwa sana, wajue kwamba wanarejea kwao na wananchi wenzao wanawathamini. Sawa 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 sawa. Leo unamsikia mgombea ati atajenga Zanzibar mpya. Zanzibar mpya ipi atakayojenga wewe? Zanzibar mpya ipi atakayojenga wewe? Jana walipokuwa Nungwi, namsikia kwa masikio yangu naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar anasema kwa sauti pana kwamba majimbo yao tushayapora, tushayapora. Lugha hiyo, lugha ya rais ambaye anataka kujenga upya Zanzibar. Tushapora, tuone wala barabarani tuwaone. Na mwenyewe alipokuja kuzungumza kaufyata siku hii wiki, maana anaunga mkono kuporwa. Sawa sawa. Sasa huyo rais atakayejenga Zanzibar mpya ni rais yupi huyo? Rais yupi huyo? Rais yupi huyo? Leo Leo mabodi anajisifu. Mimi nimwambie Majuto, tahadhari mabodi, tahadhari mabodi, tahadhari mabodi. Nakwambia mabodi, majimbo yetu yote mtayatapika, mtake msitake. Kama mnataka kuingia Ikulu, ingieni kwa njia za halali, sawa sawa, lakini basi na wewe nakuhakikishia mabodi, siku ikifika, na haiko mbali eh? Siku ikifika utatafuta pa kujificha wewe mabodi mwenyewe. Sawa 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 sawa. Anataka kujenga Zanzibar mpya, lakini anakubali kuitiwa vijana waliomaliza form 6 na kuwahadaa, kuambia jiungeni na CCM mpate kazi, mpate scholarship. Maana nini? Anataka kuendeleza ubaguzi ule ule uliepo. Sawa sawa, usijidanganye, hauwezi kujenga usawa. Sawa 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 sawa, usawa utajengwa na serikali ya Maalim Seif. Sawa sawa, Sharif Hamad. Leo watu wa kaskazini mmetengwa, watu wa kaskazini mmetengwa, mmetengwa kisiasa, mmetengwa kiuchumi, mmetengwa kifursa. Na angalieni ushahidi uko tele, ushahidi uko tele. Angalieni makatibu wakuu wa wizara, asilimia ngapi ni kutoka kaskazini? Ngapi? Haifiki hata 10%. Sawa sawa. Kwani hamna wasomi huku? Hamna wasomi nyewe huku? Lakini wametengwa, hamjulikani, hamtambulikani. Kwa sababu nini? Na nyinyi mmeamka, mmeitaka nchi yenu. Sawa sawa. Kwa hivyo asiwadanganye mgombea sisi kwamba ataleta usawa. Hawezi, hawezi kabisa kabisa, hana ubavu huo. Na hiyo neema aliyosema juzi atakayoileta, hiyo neema sio kwenu. Neema ni hale waliomweka. Sawa sawa. Wanasema yajayo yajayo yanafurahisha. Watakaofurahi sio nyinyi, watakaofurahi ni wale ambao wanamtawala, kwa sababu atawatimizia lengo lao la kuwa serikali moja. Sawa sawa. Lakini inshallah, inshallah, inshallah hamtofika huko. Sawa sawa, kwa sababu Maalim Seif anakuwa rais kesho kutwa tu. Sawa sawa. Mwisho niseme, vijana wengi mnawaona na mafulana sisi, msishtuke jamani. Sawa sawa. Wale vijana wanasema hivi, asante salamu, asante salamu Maalim, kwani kuvaa dude la CCM ndio shamba kura hawa? Kwani shati la piga kura? Sisi tunajua nini tunataka kwenye nchi hii. Msimamo wetu wananiambia ni kwamba ulipo tupo, ulipo tupo. Wanaambia vijana hao, kwa kweli nimefarijika sana. Basi waache wao waone tushawapata hawa, tushawapata hawa, tushawapata hawa, lakini tunajua siku ya siku maamuzi watafanya wao. Sawa sawa, maamuzi watafanya wao. Kwa hiyo ndugu zangu, watu wa Donge na Mahonda, naomba munipe kura zenu. Watu wa Donge na Mahonda, naomba munipe kura zenu. Sawa sawa, mutanipa, mutanipa. Asanteni sana.
Tangazo, tangazo muhimu. Msafara atauongoza mwenyewe Maalim Seif, rais wetu, kwenda mjini. Tukapandeni kwenye magari, tunataka tuondoke salama kwa mwendo wa salama kabisa, ili tukutane amani, amani. Babu Juma atapachimba siku hiyo. Sawa sawa, tuingieni kwenye magari yetu. Watu wahamasishaji, vijana wetu wa amani, wekeni.